Na mtazamaji, sasa hivi tukiwa bado katika haya masuala ya hafla ambayo itafanyika kesho katika kaunti ya Kakamega, tuungane naye Ali Manzu ambaye kwa sasa hivi yuko tayari kwa mahojiano kuhusiana na matarajio na matayarisho haya ambayo yanaambatana na sherehe hizo za hapo kesho. Ali Manzu, zamu ni yako, umetupangia nini maeneo hayo?
Asante sana kutoka jijini Zubeda, shukran za dhati sana kwa kushikilia kidogo. Tumepata na changamoto hapa kidogo mtazamaji, lakini tumeweza kuidhibiti hali, maanake kikosi cha KTN bila shaka ni thabiti, na hapa licha ya mvua mawingu yameendelea kutanda. Tuko katika uwanja wa michezo, ni uwanja wa soka wa Bukhungu hapa katika kaunti ya Kakamega, ambapo tutakuwa tunakuletea matangazo ya moja kwa moja kuanzia hapo kesho kuhusiana na sikukuu ya Mashujaa ambayo katika safari hii imeletwa katika kaunti hii ya Kakamega. Hili ni wazo zuri ambalo serikali ilisema kwamba sasa sikukuu hii itakuwa ikiletwa katika kila kaunti ili kila Mkenya apate kuhisi namna ambavyo hali ilivyo wakati ambapo sherehe hizi zinapoendelea, sio tu kama kinyume pale awali ambapo zilikuwa zinafanyika katika jiji la Nairobi. Naam, hii leo basi labda nikukumbushe tu mtazamaji, katika kipindi cha wiki moja iliyopita Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta kupitia msemaji katika ikulu ya rais ambaye ni Bi Kanze Dena alisema kwamba ana ujumbe mahsusi kwa wakazi wa sehemu hii ya magharibi ya Kenya wakati ambapo atakuwa anaziongoza sherehe hizi za Mashujaa hapo kesho. Lakini huku ujumbe huo ukisubiriwa, leo tunajadili hapa ni changamoto zipi ambazo zimekuwepo katika sehemu hii, hususan katika sekta ya kilimo, sekta ya ugatuzi, usimamizi hasa katika kaunti mbalimbali, na matarajio ya wenyeji ni yapi hasa. Ninaye hapa mmoja wa watu ambao ni mahususi sana katika safari ambao wamekuwa wakiangazia namna ambavyo hali zinavyoendelea kuwepo hususan katika sehemu hii ya magharibi mwa Kenya, naye si mwingine bali ni mtetezi wa haki za kibinadamu. Karibu sana Boniface Manda kwa kuweza, na asante sana kwa kuweza kufika siku hii ya leo katika kijistudio hiki chetu kidogo hapa katika uwanja huu wa Bukhungu ambako shughuli rasmi inatarajiwa hapo kesho.
Asante.
Kama nilivyosema pale kidogo kwamba rais ana ujumbe maalum alisema kwa wakazi kutoka katika sehemu hii ya magharibi ya Kenya. Upande wenu nyinyi kama watetezi wa haki, wanajua mumekita mizizi katika baadhi ya jamii sehemu hii, na vile vile mnawasiliana na baadhi ya maafisa wenu wakati ambapo kunatokea mambo ambayo kidogo yako kinyume na jinsi ambavyo jamii inafaa kuangazia. Mnatarajia nini hasa? Kwanza
Bwana Manzo, kwanza nashukuru KTN kwa sababu televisheni ya KTN imekuwa ni KTN, ni televisheni ambayo imekuwa mashinani na watu wengi wanaitazama. Kwa hivyo nashukuru kukua hapa siku ya leo kuangazia sikukuu hii ambayo ni ya ajabu kwa sababu ni mara ya kwanza kuweza kufanyiwa katika Kakamega County.
asante sana. Ndio.
Kwa hivyo mimi nataka nishukuru mara
Tuseme ni mara ya kwanza katika ukanda huu wa magharibi ya Kenya.
ya kwanza katika historia ya nchi ya Kenya tangu tupate uhuru, ndio mara ya kwanza sisi kuweza kukua na sherehe kama hii.
Aha. Aha.
Na ndio sisi tunasema ya kwamba tunafurahia, tunamshukuru Rais Uhuru Kenyatta pamoja na deputy wake wa kuangalia kaunti ya Kakamega na kujua kwamba inafaa tukue na sherehe kama hizi hapa.
Aha.
Kwa hivyo ni asante kubwa.
Mhm. Mhm.
Na sisi kama wakazi wa Kakamega na wakazi wa nchi ya Kenya kwa ujumla tunafurahia na tuko na matarajio makubwa sana kwa siku ya leo, kwa sababu uhuru ulipokuja, tulipopata uhuru, mwananchi wa kawaida alikuwa na matarajio mengi sana.
Aha. Aha. Mhm.
Matarajio katika hali ya afya, hali ya economical, hali ya kibiashara na mambo mengine mengi. Na tunajua ya kwamba sherehe kama hii ikifanywa hapa siku ya leo, rais wa nchi akikuja hapa, tunajua ya kwamba akizungumzia maneno ambayo yanahusiana na nchi ya Kenya, hata sahau mahususi kaunti ya Kakamega.
Aha.
Na sisi kama kaunti ya Kakamega tumekuwa na changamoto ambayo sio haba.
Ndio. Aha.
Kwanza kabisa tunajua ya kwamba kumekuwa na kilimo cha miwa ambacho ndicho mkulima ama mkaazi wa Kakamega anategemea kama kilimo cha uti wa mgongo wa Kakamega.
Ndio, ndio, ndio.
Lakini sasa ukiangalia Bwana Manzo, utakuta ya kwamba kilimo cha miwa sasa kimeanza kuyumbayumba.
Ndio.
Hasa mahususi vile viwanda ambazo zinaendeshwa partly na serikali na private. Na tunajua ya kwamba Viwanda vikubwa kama vile Nzoia, kiwanda kama kile cha Mumias, kuna viwanda cha Chemelil, zile ambazo ziko partly owned by the government ziko na challenges mingi, na tunajua kwamba challenges ambazo tumekuwa nazo mingi inatokana na maneno ya purely administrative, kwa sababu unakuta ya kwamba viwanda ambavyo vimekuwa managed by private developers ama private wale wa kibinafsi wamekuwa wakifanya kazi kwa njia nzuri upande wa kuhakikisha kwamba administration iko nzuri.
Mumias ndio. Chemelil ndio, ndio, ndio. Ndio. Aha. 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 Wastawishaji wale wa kibinafsi. Ndio. Na wawekezaji wenyewe hawa wa kibinafsi tunaozungumzia, uhusiano wao ukoje na wakulima wenyewe? Maanake hauwezi kuwa na kiwanda bila ya kumjali yule ambaye anatoa lile zao ambalo ndio la msingi sana ama la muhimu sana katika uzalishaji wa sukari.
Sasa hapo ndio ambapo tumepata changamoto kubwa, kwa sababu hivi viwanda ambavyo vinakuwa run partly by the government, unakuta ya kwamba kitu cha kwanza kumekuwa na corruption nyingi sana katika viwanda ambazo ziko owned by the government.
Ndio.
Kwa sababu gani nasema hivyo?
Naam.
Unakuta ya kwamba huyu mkulima ambaye anapeana raw material kwa kampuni hizi hajakuwa akiangaliwa kiusawasawa. Unakuta ya kwamba mkulima anapewa mbolea, anapewa seed cane, ikifika wakati wa kupewa malipo unakuta ya kwamba anapewa DR, yani ile kitu ambacho kinaitwa debit return.
Aha.
So unakuta ya kwamba mkulima huyu hapati pesa zake jinsi ambavyo inahitajika.
Safi. Aha. Vyema kabisa, tutarudi kuna kwenda kwenye mapumziko kidogo. Naarifiwa kwamba tutafaa kuwaelezea Wakenya baadhi ya taarifa ambazo tumezipa kipaumbele, lakini tutakaporejea hapa tutakuwa pia tunaangazia wao hasa wanahusika na masuala ya mwananchi, bunge la haki.